Naam, karibu tena katika Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotokea hapa Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa jumla. Majina yangu ni Dickson Stefan, ambaye leo nitakusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika magazeti pendwa ya hapa Tanzania, hapa hapa nyumbani, kwa ajili ya kukujuza ni mambo gani yameandikwa ndani ama kuna habari gani muhimu ili uweze kuzipitia na kuzifahamu ili kuweza kuwa na ufahamu zaidi kutokana na mambo yaliyofanyika. Nitakuwa na magazeti mikononi mwangu, lakini jambo moja ambalo nakusihi hivi sasa, usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa familia moja yenye upendo zaidi kwa kutazama habari na matukio yote, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @kaskazinimix. Sasa katika meza yangu leo hii nina magazeti mengi na mazuri ya kufurahisha kwa ajili ya vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti haya. Gazeti la kwanza ni gazeti la Tanzania Daima ambalo limeandikwa katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma, nitakusomea vichwa vyake vya habari. Lakini gazeti la pili litakuwa gazeti la Mwananchi, nalo pia katika ukurasa wa mbele nitasoma vichwa vya habari, lakini pia na ukurasa wa nyuma maalum kwa ajili ya michezo na burudani wa gazeti hili. Gazeti la tatu ni gazeti la Nipashe, huku ikiwa na ukurasa wa mbele nitasoma vichwa vya habari, lakini pia na ukurasa wa nyuma. Na gazeti lingine la nne ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti maalum kabisa kwa ajili ya michezo na burudani katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma, ili kuweza kukufahamisha ni nini kimeandikwa katika vichwa vya habari hivi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Bingwa, nitasoma vichwa vya habari ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma ili kuweza kukufahamisha ni nini kinapatikana katika magazeti pendwa ya hapa Tanzania. Na gazeti la mwisho kabisa litakuwa ni gazeti la Udaku, magazeti pendwa mtaani, ambalo limeandika vichwa vya habari pia katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uwazi. Naam, nikianza na gazeti la kwanza kabisa ambalo ni Tanzania Daima, ama unaweza kuliita Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kichwa kikuu cha habari kimeandika matumaini ya familia ya Mo yaanza kufifia, yatangaza donge la bilioni 1 kwa atakayefanikisha kumpata akiwa hai. Haji Manara wenzake waendelea kusota rumande. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema Lema kufichua ukweli kutekwa kwa Mo leo. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini habari nyingine zinaendelea kusema uchaguzi wa Milia Mkundi Disemba 2. Hivi ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania Daima. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine inapatikana katika ukurasa wa 2 ambayo inasema kwamba wataka NEMC iwe mamlaka. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine, kichwa cha habari kimeandika kwamba Dr. Mashinji, viongozi wananajisi uchaguzi. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Lakini katika ukurasa wa 20 hapa kuna habari ya michezo inayohusu Taifa Stars, inasema Taifa Stars ya tunaanza upya leo. Habari inapatikana ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini katika ukurasa wake wa mwisho kuna habari za michezo na burudani, huku habari kuu ikiwa ni Stars tunaanza upya leo, wanapokipiga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakipambana na timu kutoka Cape Verde, timu ya taifa, kwa ajili ya kuwania kufuzu AFCON 2019. Lakini habari nyingine inasema Mwantumu Yejoti kuja kivingine, ukurasa wa 17. Lakini Simbu apania rekodi ya New York Marathon, habari inapatikana ukurasa wa 19 kwa ajili ya mwendelezo. Lakini habari nyingine kuhusu michezo na burudani inasema kwamba Mkwasa kurudi tena India Novemba 6, habari inapatikana ukurasa wa 9 wa gazeti, ukurasa wa 19 kumradhi, wa gazeti la Tanzania Daima kwa habari za michezo. Hivi ndivyo baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika gazeti la tarehe 14 tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2018, na gazeti likiwa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Lakini katika gazeti nyingine ni gazeti la Mwananchi, huku habari kuu ikisema kwamba rekodi ya bilionea Mo, familia yake yatangaza dau la kihistoria kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwake. Hii ni familia ya Mo Dewji, tajiri ambaye amepotea, ametekwa na watu wasiojulikana kwa takriban siku 5. Familia yake imetoa donge nono kwa ajili atakayefanikisha kupatikana. Hans Poppe anaswa uwanja wa ndege da, ni habari pia inayopatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini katika habari nyingine inasema uraia wa kina Eyakuz Nondo wachunguzwa nje ya nchi, habari ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine inasema Taifa Stars bado ina nafasi AFCON, habari ukurasa wa 40. Lakini katika habari ukurasa wa 2 inasema vyama vya upinzani hatihati kushiriki uchaguzi, ndivyo linavyoandika gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika habari nyingine inasema mtangazaji Moribe Irungu wakana kuhusika mauaji, habari ukurasa wa 36. Lakini habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inaandika kwamba sakata zahanati ya Bwambo kwa bebesha uchafu wazazi latua kwa naibu waziri. Hii habari ilitokea katika ukurasa wa magazeti ya jana, huku ukiandika kwamba wazazi wanaojifungua watabebeshwa uchafu wao katika zahanati ya Bwambo. Hivyo habari hii imemfikia naibu waziri wa afya. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma kwa ajili ya habari za michezo na burudani, habari kuu ikiwa ni Stars bado ina nafasi leo katika mapambano ama katika kukipiga na timu kutoka Cape Verde, timu ya taifa, kwa ajili ya kuwania kufuzu kucheza fainali za AFCON zitakazopigana mwakani 2019. Na hapa kuna data ambazo zinajaribu kuonesha ni jinsi gani Taifa Stars imecheza mechi ngapi, imeshinda ngapi na imedraw ngapi pia, na ina magoli mangapi na nani amefunga zaidi, huku vinara wa magoli wakiwa ni Mbwana Ali Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu ambao wote walishawahi kukipiga katika klabu moja ya nchini Kongo. Lakini katika gazeti lingine ambalo ninalo mikononi mwangu ni gazeti la Nipashe ambalo nitakusomea vichwa vya habari pia vilivyoandikwa katika gazeti hili, huku habari kuu ikiwa ukimpata Mo una Yutong 5. Yutong ni mabasi ambayo yanatumika sana kusafirishia hapa Tanzania kwa makampuni tofauti tofauti. Hivyo ukifanikisha kumpata Mo utakuwa umejinyakulia kitita cha fedha ambacho kitakusaidia wewe kupata Yutong 5. Katika habari nyingine inasema ripoti kinachowakimbiza watumishi wa umma Mafia, habari ukurasa wa 4. Lakini katika habari nyingine inasema walimu kuanza kupimwa utendaji, ukurasa wa 2, habari inapatikana. Lakini kichwa cha habari kingine kimeandikwa JPM awaweka njia panda ma RC na ma DC, yani awaweka njia panda ma wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya. Ukitaka kufahamu habari hii zaidi inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine kupitia michezo ukurasa wa mbele inasema Stars inawezekana leo, habari ukurasa wa 32. Maoni na katuni ni ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa nyuma maalum kwa ajili ya michezo na burudani, habari kuu inasema Stars inawezekana leo, kocha atoa neno, Samatta afunguka, Lowassa ataka wapambane kama Morani anavyoua Simba ili kuweza kushinda. Lakini katika habari nyingine za michezo za kimataifa zaidi inasema Ramos amvuta Kane kucheza soka la Liga. Ramos ni beki mahiri duniani kupitia klabu ya Real Madrid kutoka Uhispania, amemvuta kiaina mchezaji kutoka EPL nchini England anafahamika kama Kane kwa ajili ya kwenda kukipiga katika La Liga, lakini hajasema ni timu gani. Ili kuweza kufahamu zaidi, jipatie gazeti la Nipashe ili uweze kufahamu habari hii kwa kina. Inapatikana ukurasa wa 30. Lakini habari nyingine zinasema Van Dijk majanga kuikosa Ubelgiji, Koscielny amponda Deschamps akistaafu. Hizi zote ni habari zinazopatikana ukurasa wa 29 katika gazeti hili la Nipashe. Hivi ndivyo vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti la Nipashe. Lakini gazeti lingine maalum kabisa kwa ajili ya michezo na burudani ni gazeti la Nipashe. Nitakusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti hili, huku habari kuu ikisema kwanza Hans Poppe anaswa aunganishwa na kina Aveva. Habari hii ni habari kuu katika gazeti hili la Mwanasport katika ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine inasema kwamba ukifichua Mo alipo bilioni 1 ni yako. Basi ukifichua tu Mo alipo baada ya kutekwa unajishindia kitita cha thamani za Kitanzania bilioni 1. Lakini bingo shilingi bilioni 1 dau limetangazwa na familia yake baada ya Mo kutekwa tangu Alhamis alfajiri. Lakini habari nyingine imeandikwa ni ishu ya Manji yafika Patam. Je, Patam ni wapi? Basi nunua nakala yako gazeti la Mwana Sports ili kuweza kujipatia habari zaidi. Lakini habari nyingine katika kurasa mbele inayopatikana inasema Lukaku aitaka Juventus. Mshambuliaji wa timu ya klabu ya Manchester City ya EPL nchini England anaifukuzia ama anaitamani klabu ya Juventus Turin kutoka Italy kuweza kushiriki ligi kuu ya kule. Lakini kipa Simba Yanga awa mchungaji. Je, ni kipa gani huyu aliyewahi kukipiga katika klabu ya Simba ya Kariakoo Dar es Salaam na Yanga kutoka pia Dar es Salaam, amebadilika na kuwa mchungaji? Basi jipatie nakala yako kwa gazeti la Mwana Sport ili uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Lakini katika ukurasa nyuma ambao ni kwa ajili ya habari za kimataifa zaidi, katika gazeti la Mwana Sports inaandika kwamba tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 11, PSG yamnyatia kipa mahiri David De Gea wa Manchester United kwa kasi sana. Lakini habari nyingine inasema fitna, Hazard na Mourinho hatihati kukutana tena Real Madrid. Sasa huyu ni mchezaji ambaye anakipiga hivi sasa katika klabu ya Chelsea Hazard, na anafanya vizuri tangia mwanzo wa msimu, anawindwa na klabu ya Real Madrid, huku naye kocha aliyekuwa manager wa Manchester United Jose Mourinho anawindwa pia na timu hiyo hiyo ya Real Madrid katika La Liga ya nchini Hispania. Huenda wakakutana tena katika klabu hiyo. Hivi ndivyo vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti la Mwana Sports, gazeti maalum kwa ajili ya michezo na burudani hapa Tanzania, likiandika vichwa vya habari kuhusu habari za kitaifa, kimataifa kiujumla. Lakini katika gazeti lingine ambalo ninalo mezani kwangu na mkononi mwangu pia ni gazeti la Bingwa, nalo mahususi kwa ajili ya michezo na burudani, huku habari kuu ikimhusu kocha wa Yanga Zahera aja na surprise Yanga. Surprise ipi inapatikana katika gazeti hili? Basi jipatie gazeti hili katika ukurasa wa pili utafahamu Zahera amekuja na surprise ipi kwa wapenzi wa Yanga lakini na mpira wa hapa Tanzania. Lakini habari nyingine inasema atakayempata Mo kulamba bilioni 1. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini katika ukurasa wa pili pia kuna habari nyingine inasema twendeni tukawalize Cape Verde Mbelgiji mtegoni. Huyu ni kocha wa timu ya klabu ya Simba hapa Tanzania, mabingwa watetezi mtegoni. Je, unataka kufahamu mtego ni upi? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Bingwa ili uweze kufahamu. Habari hii ipo ukurasa wa pili. Lakini Kagere chama papa Zahera dungu dungu moja, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo imeandikwa juu kabisa katika gazeti hili la Bingwa ikisema kwamba Ballon d'Or yamuumiza kichwa Antonio Griezmann, habari ukurasa wa 24. Lakini habari nyingine katika ukurasa wake wa nyuma, habari za kimataifa zaidi, mpo wa Messi amtolea uvivu Maradona kutokana na kauli aliyokuwa ameitoa Maradona ya kumkebei Lionel Messi, mchezaji mahiri wa Barcelona na timu ya taifa ya Argentina. Mpwa wake wa Messi kutoka katika familia yake amtolea uvivu Maradona, gwiji huyu wa soka kutoka Argentina. Lakini Ballon d'Or yamuumiza kichwa Antonio Griezmann, mchezaji wa Atletico Madrid inayokipiga katika ligi ya La Liga nchini Hispania. Lakini Poch Nene, familia ya kifalme Saudia yagonga hodi Old Trafford na fuko la hela. Je, wanataka kumsajili nani au wanataka kumchukua nani? Basi jipatie nakala ya Bingwa ili kuweza kufahamu zaidi, wewe mpenzi wa michezo. Lakini katika habari nyingine nasema Schuster aionya Real Madrid, habari ukurasa wa 23. Ramos amvuta Kane katika La Liga, habari inapatikana ukurasa wa 23. Lakini katika kibonzo kuna kibonzo kinaitwa Mwagito Shedrack Kirasi kinasema promota, mbona umeondoka kabla ya kukabidhi mkanda kwa mshindi? Alafu promota anajibu anasema ndio, natafuta sehemu wanayouza, kwani unataka wa movie ya kivita au? Hivi ndivyo kibonzo kama kilivyoandikwa na mwandishi Shedrack Kilasi kinachoitwa Mwagito. Jipatie nakala yako gazeti la Bingwa ili kuweza kufahamu habari za burudani na michezo kama zilivyoandikwa za kitaifa na kimataifa kiujumla kupitia gazeti la Bingwa. Gazeti langu la mwisho hivi leo ni gazeti la Wazi, gazeti la Udaku, magazeti pendwa mtaani zaidi, huku habari kuu ikisema ni Bibi Nusura afe akimlilia Lukuvi, mtaa wa Zizima kwa vilio. Habari inapatikana ukurasa wa 3 na ukurasa wa 6. Lakini pia habari nyingine inasema utata waibuka bilioni 1 msako wa Mo Wazi la wabana waziri na makamanda. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 na ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini katika ukurasa wa nyuma kama lilivyoandika vichwa vya habari, gazeti la Wazi linasema habari kuu ikiwa ni wakati Mo akisakwa, aliyetekwa siku 14 aibuka kanisani, atoa ushuhuda mzito, maombi ya kumrudisha Mo yafanywa. Habari inapatikana ukurasa Ukurasa wa 3 pia na ukurasa wa 6 kupitia gazeti hili hili la Bingwa kama nilivyo nalo mkononi mwangu. Lakini habari nyingine inasema mabasi ya mwendokasi ikifa kwa kasi. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Wastara Juma atoboa siri ya kupenda kuolewa. Hii ni siri gani aliyoitoboa? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Uwazi, gazeti la Udaku, ili kuweza kufahamu zaidi ni nini kinachoendelea katika magazeti haya pendwa yaliyoandikwa na waandishi kutoka hapa hapa Tanzania. Mikononi mwangu nilikuwa na magazeti 6. Gazeti la kwanza lilikuwa ni Tanzania Daima, nimesomea vichwa vya habari katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma pia. Lakini gazeti la pili nilikuwa nalo ni Mwananchi ambalo limekusomea vichwa vya habari katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia na ukurasa wa nyuma maalum kwa ajili ya michezo na burudani kupitia gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la tatu ni gazeti la Nipashe, ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma kwa ajili ya michezo na burudani. Nimekusomea vichwa vya habari ambavyo vyote vimeandikwa katika ukurasa wa gazeti la Nipashe. Na gazeti la michezo maalum ni Mwanaspoti, nalo nimekusomea vile vile vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti hili ili kuweza kukufahamisha ni habari gani ambazo unatakiwa kuzipitia. Na habari nyingine nililosoma ni inaitwa Bingwa, gazeti la michezo na burudani, huku habari kuu zikiwa ni michezo na burudani zaidi katika gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wa mbele na nyuma. Lakini gazeti la mwisho ni gazeti la Udaku, linafahamika kama Uwazi. Gazeti liko na habari tofauti tofauti za michezo na nyingine zisizo za michezo, linapatikana pia katika gazeti hili. Asante sana kwa kuendelea kunitazama. Majina yangu ni Dickson Stefan ambaye nimekusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika magazeti 6 ambayo nimekusomea mwanzo mpaka mwisho. Lakini nakusii usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanapatikana katika magazeti pendwa kama yalivyoandikwa na kutoka siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2018. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kwa ajili ya matukio zaidi yote yanayotukia hapa Tanzania na duniani kiujumla. Majina yangu kama nilivyokutajia ni Dickson Stefan. Endelea kutazama Kaskazini Mix kwa ajili ya habari na matukio yote. Asante na endelea na vipindi vingine.